Kwenye makampani kuanza, mtu anaanza saa 1 mpaka masaa 8.
Muri iki gihe tuba turi mu makampani amasaha 8 turiko turakora. Amen.
Huko unapambana.
Uriko urakora akazi.
Sasa hebu tupe tafsiri ya maisha, ni kuhangaika au ni kutulia?
Mugabo duhe igisubizo. Ubuzima ni ugukora cyangwa ni ukuruhuka?
Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba mwenye maisha yake ni Mungu peke yake.
None rero ni ukumenya yuko ubuzima butangwa n'Imana. Amen.
Maana maandiko ukiangalia kwenye kitabu hichi cha Mwanzo anasema kwamba alipomuumba mwanadamu,
Uravye muri iki gitabo c'Umwanzo kivuga yuko igihe yarema umwana w'umuntu,
mwanadamu alikuwa kama kava,
yari nk'ikintu kitagira umwuka,
lakini kwa upendo wa Baba akatupulizia pumzi ya uhai na tukawa nafsi hai.
mugabo ku rukundo rw'Imana ikiraduhumeka inguvu zo kuba ubuzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Ati Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Kwa hiyo
Ati mugabo
hakuna kitu ambacho kinachomshinda Baba yetu wa mbinguni tukiwa tumeamua.
nta kintu na kimwe conanira Imana yo mu ijuru duhisemwo.
Watu wengi wamemuasi Mungu kwa sababu ya kutafuta maisha au sababu zao za ambazo hazina msingi leo hii.
Abantu benshi baranse Imana bivanye n'ubuzima bugoye bacamwo.
Tumejitoa kupambana na vitu ambavyo sisi hatuwezi kupambana navyo.
Twaranse kugerageza bivanye n'ubuzima tuba turimwo.
Kwa sababu ya njaa watu wamemuasi Mungu.
Kubera inzara abantu barakoze ibitari byo.
Nataka nipitie andiko moja hapa tu.
Mugabo ngo masome ijambo rya nyuma,
Ni ile katika kitabu cha Mathayo
ni igitabo ca Matayo
6:33.
umurongo wa 6:32.
33 nasema hivi.
Aravuga ngo
34, samahani.
34, samahani.
Basi msisumbukie ya kesho,
Mugabo nimwigora yejo,
kwa kuwa ya kesho
kubera yejo
itajisumbukia yenyewe.
yoyo yazakwikora neza.
Yatosha kwa siku
Yaramaze ku munsi
maovu yake.
ku bivanye n'ububi bwavyo.
Tunakuja kuona kwamba maandiko yanatuambia kwamba sisi sio wa kupambana kwa sababu ya chakula,
Biblia turatubwira yuko twe ntituri abantu turwanira ubuzima.
huku tukijua kwamba anayetakiwa kujua kula kwetu sisi na kuvaa kwetu ni Mungu peke yake.
Ati ivuga yuko uzomenya uburyo tubaho no kurya n'inyambaro n'ubuzima ni Imana yonyene gusa.
Lakini leo mtu anashindwa hata kuchukua dakika 5 tu za kukaa na baba yake wa mbinguni kwa sababu ya kutafuta maisha.
Ati mugabo abantu benshi barabura n'iminota 5 yo kuza mu ikanisa ngo bumvirize n'ijambo ry'Imana, bicare n'Imana yo mu ijuru mu ikanisa.
Wengi walikotoka huko
Abantu bavuye hiyo
walikuwa wakilia sana tuende Marekani,
bariko bararira ngo tugende muri Amerika.
lakini tumefika Marekani tumeuvua uso wa Mungu.
Mugabo tushitse muri Amerika agakiza twaciye tugatakaza.
Waliokuwa wachungaji leo makambini,
Abari abapasiteri mu makambi,
leo hii uchungaji umevulika kwa sababu ya fedha ambazo tumekuja kuziona hapa Marekani.
ati ubukristo, ubukozi bw'Imana barabutaye kubw'amafaranga twarose muri Amerika.
Ni huruma sana, ni huruma sana.
Ni imbabazi cyane, ni imbabazi cyane.
Mungu aturehemu sana.
Imana idufashe cyane.
Pia huwa ninapenda sana kuzungumza hili jambo
Kandi nama nagombye kuvuga iri jambo kenshi
kila ninapoona maisha haya tunayoyaishi.
iyo mbonye ubuzima ayo tubayemo aya masaha.
Unajua ni vema ukiwa unaishi ukijua kwamba hata kama nikifa leo nina uhalali wa kuishi hapo kesho.
Ni byiza kubaho umenya yuko nawe nopfa ejo, ubuzima ejo bwaba bubandanya neza mu ijuru.
Kitakachoweza kupa kibali cha kuishi hiyo kesho.
Uzoguha uburenganzira bwo kubaho ejo,
Mimi ambaye nimesimama hapa
jewe mpagaze ngaha akarorero,
ninakuaminisha katika dakika hizi
ndakwizeza kuri uyu mwanya
ujue kwamba kuna maisha mengine baada ya haya tunayoyachezea.
umenye yuko hari ubundi buzima ejo hazoza.
Sasa wewe ukiharibu leo yako,
Wewe wononye ubuzima bw'uno munsi,
ujue kwamba umeharibu mpaka kesho yako.
umenye yuko uzoba wononye ubuzima bw'ejo. Amen.
Maana kesho anza kutengenezwa na leo.
Amen, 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 amen. Ati rero ubw'uno munsi buzotegurwa ubw'ejo.
Sema amina.
Muvuge amina.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Muvuge Yesu makofi ngaha. Ati amen.
Mpigie Yesu kama unampenda makofi.
Amen, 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 amen.
Leo hii nilitakiwa nikikuona baba yangu hapa
Uno munsi iyo nakubonye wowe muvyeyi wanje, Mbone ukwizera ishusho y'Imana.
nione sura ya Mungu. Lakini sio nikikutizama wewe
Siko ngo nokubonye
nione uso wa shetani.
Mbone ishusho ya shetani.
Unajua uso wa shetani sio kwamba ni yule ambaye tunayemzungumzia kila leo kwamba yuko huko chini.
Ati ishusho ya shetani si ibyo twama tuvuga buri munsi ngo ari mu kuzimu.
Yale unayoyatenda wewe
Ingeso zawe Ingeso zawe nizo zimwerekana yuko shetani ari kumwe nawe.
ndio yanayomfunua shetani.
Amen.
Sema amina.
Vuga amina, amina.
Sema amina kubwa.
Vuga amina, amina, amina.
Maana matendo ya shetani yanajionyesha na matendo ya Mungu yanajionyesha.
Ingeso za shetani ziribonekeza.
Ninakusihi leo kijana mwenzangu,
Ati ndakubwiye uno munsi mwene wacu, umuvyeyi wacu,
mama mwenzangu, kwanza niseme kwamba nimeshukuru sana kwa sababu kanisa hili
ati turashima kubera ishengero iyi
nimekuta kuna watoto wadogo sana.
Hariho ari abana bato cyane.
Ni kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Ikintu kimunezereza cyane rwose.
Unajua ukubwa sio mpaka uwe na mvi.
Ati ubukuze si uko ngo wogire umusatsi wera.
Kuna wale watoto wetu pale
Ati urabona bajya abana bajya
wanaweza wakawa na tafsiri ya maisha kuliko hata mtu ambaye ana mvi.
Ati barashobora kumenya ubuzima gusumba umuntu afise imvi zera mu musatsi. Amena.
Ninakuomba,
Amena. Ndagusabye ikintu kimwe.
Ninakuomba sana, nikiwa ninazungumza nikiwa nina uchungu ndani ya moyo.
Ati Ndagusavye kandi ndakwinginze mfise umubabaro mu mutima.
Starehe za ulimwengu,
Umunezero w'isi,
starehe za hapa duniani
umunezero w'isi Ntacyo uzogufasha.
hazitakusaidia chochote.
Amena.
Hata kama tungesema ya kwamba magari yote ya Marekani upewe wewe,
Amen. Ati nabo bavuga ati imiduga yo muri Amerika baguhe wewe,
nyumba zote za Marekani upewe wewe,
amazu yose ya Amerika baguhe wewe,
huku ukiwa hauhesabiliki na aliyekuumba ni sifuri.
Ati mugo Imana itakumenya itaguharura mu bantu beza naco bimaze. Amen.
Unatakiwa wewe unaangalia kwamba katika maisha, rekodi yangu ya maisha yangu mimi, je, nikifa mimi ni wapi nitakapokwenda?
Bisaba ngo umenye yuko mu buzima bwanjye mpfuye nogenda he? Haleluya.
Kwa hiyo tumia muda wako vizuri.
Koresha umwanya wawe neza.
Sitamani nikuchoshe sana,
Ati sishobora kukurusha cyane,
ila ninatumaini sana ya kwamba
Ndafise ivyizero cyane uno munsi
ambalo limeweza kuzungumziwa hapa
ati ibigiye ibyavuzwe ahangaha
liyafanye maisha yako kuanza kubadilika,
kugira ngo ubuzima bwawe butangure impinduka. Haleluya.
Ili utokapo hapa
Amen. Mu gihe uzovuye ngaha
watu wasione hiyo sura yako uliyotoka nayo nyumbani,
ati kugira ngo iyo shusho wazananye muhira iba yahindutse,
watu waone utukufu wa Mungu kupitia sura yako.
Babonye ukwizera kwawe mu mubiri wawe.
Sema amina.
Vuga amina.
Sitaki watu wakutafsiri vile wanavyoendelea kukutafsiri,
Singomba abantu babandanye bakuvuga uko utari kandi ari ibinyoma,
bali watafsiri kama maandiko yanavyoweza kuzungumza uso wako.
bakuvuge nk'uko amajambo ya Bibiliya yakuvuga.
Hakuna muda tena wa kusema kwamba
Nta mwanya dufise wo kuvuga ngo
mimi ninasubiri mpaka nimalize mambo yote ya ulimwengu ndo nitakuja kubadilika.
Ati ngo je manze njye ubuzima bwose hama nce mpinduka. Haleluya.
Maana hapa tulipo hakuna anayejua kesho yake.
Aha turi Ntawe umenya ejo hawe.
Maana naweza nikasimama hapa nikatoka tu hapa tukaachana, ukasikia kwamba yule mtumishi amefariki.
Ati ndashobora kuba nsohotse muri aka kanya ukumva ngo umu evangeliste yapfuye.
Ni jambo la kawaida sana,
Ni ibintu bisanzwe rwose.
Lakini sio kushangaa kwamba amefariki kwa nini. Cha kuangalia ni kwamba je, nimefariki, yule mtumishi ameenda wapi?
Ikibazo si ngo kubera iki yapfuye, ikibazo ngo aroye he yaheze gupfa. Amen.
Kwa hiyo ninakuomba kwamba siku utakayokufa ukalazwa katika kifua cha Ibrahimu na Mungu awabariki.
Ati ndabasabye yuko umunsi wapfuye uzopfe mu kwizera, Imana ibafashe. Amashyi cyane, amashyi menshi rwose. Asante, Asante.
Asante.
Bariki amashyi cyane, makofi tafadhali, makofi, makofi. Mungu awabariki sana. Nasikia maneno ya kiroho mazito sana, sina haja kuyarudilia. Sawa sawa. Na asante. Hii ndio mahubiri sasa ambayo tunahitaji watumishi wakuje kuhubiri. Mungu akubariki sana.
Amina.
Njoo kidogo. Njoo kidogo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hii Sunday miezi miwili tumepata mpasteri hapa, ndio amekuja kuhubiri, Au walikuwepo, unamkumbuka? Hiyo story wanajua. Akaongea mambo ya matusi ya kulala nini mbele ya watoto, tukasikia aibu. Na nikamwambia bwana, tuheshimu watoto na haki za binadamu. Biblia ina maneno mengi ya kuzungumza, jitahidi. Akasema ni Roho Mtakatifu ameongoza. Sawa, sisi bado hatujatoa watoto, hatujaanza anza kuwatoa, ila wakae pamoja, lakini wako pamoja. Kwa hiyo tujitahidi, lakini wewe umehubiri vizuri sana, Mungu akubariki. Kwa hiyo
Asante sana.
Ya, amefanya kazi nzuri ya Bwana.
mpigie tena makofi watu wake, pige makofi. Mimi nakwambia ujisikie karibu sana muda wote kuhubiri hapa ni nyumbani, sio kama tunakukodi kuja mkanisa. Huko evangelist unaruhusu kuhubiri mahali popote, unaona.
Kila sehemu mimi sina
Na kingine nitakushauri imani ya huku ya Marekani, jinsi ulivyohubiri wa pasteri, tuna uchonganishi, sitakudanganya,
chonganisha.
tuna hiyo unakwambia live. Ndio maana mimi siungani na wale wa uchonganishi. Mimi niko sipo, napenda kanisa, wa Kristo, Mwenyezi Mungu, sipendi. Kwa hiyo wakishakuona leo hapa, unasikia watakuletea mada nyingine. Wakishakuona ingine kanisa tena, watakuletea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naomba kupiganie kwanza. Unaona?
Unajijua sana.
Naomba Roho Mtakatifu afanye nini?
Unajijua sana.
Na cha kingine usije kavunja undugu sababu ya kanisa. Sababu kanisa ni utaratibu binadamu tumeandaa kwa kumtafuta Mwenyezi Mungu. Sisi ndio tumeandaa ila tumpate Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wapasteri tuna chuki binafsi. Tunadanganya, tunaleta siasa ya uongo ila tusipoteze watu. Ndio maana mimi huwezi kunikuta naenda sehemu napiga napenda Wakristo. Na mwenyewe Roho Mtakatifu, wewe jinsi Roho Mtakatifu amekuongoza, karibu tena. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mpige tena makofi. Unaweza kukaa. Asante sana.
Tumpigie makofi.
Na pia tunaenda kumaliza, ule mama anapeleka mtoto nje. Tumsubiri tufunge. Tumsubiri tufunge kanisa, na kawaida kanisa yetu ni saa moja tu.
Sawa.
Huduma zote zinapigika hapa. Na unaruhusu kuenda ingine sehemu kufanya injili. Wale naambia Wakristo, mimi sikatazi watu wakiingia makanisa. Wewe nenda ingine sehemu, wewe ukijisikia kwenda makanisa yote nenda.
Yeah.
Mimi sikatazi usiende kule. Kwa hiyo tumsubiri akuje, tuinuke, tuombe. Abana. Ugende murabe as mama aende na baraka za Mwenyezi Mungu. Kiongozi, ibada imendaje?
Ah, fresh kabisa. Fresh kabisa.
Sawa, umeridhika?
Ah, mapema sana.
King, umeridhika?
Mapema kabisa.
Ya, amefanya kazi nzuri ya Bwana.
Sawa, sawa, sawa. Nyinyi ndio wenye kanisa. Kanisa iendeshi na mtu mmoja. Lazima Roho Mtakatifu awepo na Wakristo wawepo. Wakiwa wawili watatu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Tumsubiri mama, tuombe, tuwaruhusu waende salama. Tushapokea wa evangelist hadi zaidi ya 7. Watu wanakuja kubisha, tunawakaribisha. Mimi sina shida na watu. Mama, tulikuwa tunakusubiri wewe tuombe. Na pia tunashukuru kwa ya watoto. Leta bahasha kule. Napenda watoto mkuje hapa, watoto walioimba mkuje hapa. Mmeimba vizuri sana. Mmeitoa aibu. Nyinyi mnajiweka mbele mbele kwa nyinyi wa makoti. Mmeimba. Nyinyi mmeimba mwadini mmeimba.
Wote waliimba, waliimba vizuri sana.
Nawa? Jadi bahasha. Bahasha hiyo yose. Nao walimbi? Leta bahasha niwape zawadi ya watoto, wameimba vizuri na Mwenyezi Mungu atawasaidia zaidi ya hii. Bahasha na mli watano.
Ego ego.
Mama, njoo upokee zawadi ya watoto. Wewe ndo mzazi. Hii zawadi tunawapa kwa ajili ya watoto kwa huduma na kipaji na uchamungu. Watoto hiyo watoto Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hii ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atawasaidia zaidi ya hii.
Amen.
Ndiyo mko watoto wangu, lazima sitosema sababu ni watoto wako lazima niwape zawadi. Kuna wazazi wengi wana watoto lakini hawaendi kanisani, si hivyo?
Ni kweli.
Watoto wengi hawaendi kanisani. Watu wanashangaa, wewe watoto wako wanaendaje kanisani na unawapa adabu? Sio mchezo. Kwa hiyo kawaida zawadi tunaiombea kwanza, na mruhusu pastori akuje, evangelist, tuombee.